Ndani ya dakika 90 za mchezo umeziona, nataka tupate tathmini fupi kidogo kuhusu mchezo wa leo jinsi ulivyouona.
Yes, ndio. Mchezo ulikuwa mzuri, mchezo ulikuwa mgumu. Viper ni timu nzuri, ni timu ambayo imeonyesha ushindani kwamba tumepata ushindi wa goli moja, lakini pia game haikuwa rahisi. Viper walipambana, walikaza sana, lakini kutokana na ubora wa Simba tumeweza kupata goli moja na tumechukua pointi tatu. Tuko vizuri, tuko sehemu salama, tunasubiri mechi dhidi ya Horoya tufuzu kuingia hatua ya robo.
Kuna shabiki mmoja alisema leo kabisa kwamba Chama kama ikiwezekana Mama Samia ampe uraia kama ilivyofanyika kwa Kibu. Wewe Solo unalionaje kwa?
Chama ni mchezaji ambaye ameshatumikia taifa lake la Zambia kwenye game nyingi sana. Hata kama akipewa uraia hatakuwa na uwezo wa kuitumikia timu yetu ya taifa. Lakini nipende kusema kwamba Chama ni mchezaji mzuri, ni mchezaji mwenye uwezo mkubwa sana. Na ndio maana leo amefanya mambo makubwa, Simba tumepata matokeo. Lakini pia kuna goli moja la kijasusi ambalo Chama alitaka kulifunga. Mimi nashukuru Mungu lile goli amekosa. Endapo kama angewafunga lile, Horoya asingekuja hapa.
Moja kati ya timu ambayo inaongoza kuingiza mashabiki wengi sana hasa kwenye mechi za kimataifa ni Simba Sports Club.
Yeah.
Lakini leo inaonekana melegalega kidogo na mechi imebakisha moja dhidi ya Horoya. Kupitia hiyo mechi ambayo imebaki, mashabiki wa Simba unawaambiaje ambao leo hawakuweza kufika ndani ya uwanja Taifa?
Mimi niwaambie kitu kimoja, kuanzia leo mpaka tarehe 18 dhidi ya Horoya tunakutana Lupaso. Wana Simba mwenye uchumi mdogo kama mimi ajichange, tuonane kwa Lupaso dhidi ya Horoya hiyo siku, kwamba mashabiki tuujaze uwanja, wachezaji watatutumikia sisi vilivyo. Tukishinda dhidi ya Horoya tumeingia robo finali, tutakwenda Morocco kutalii. Kwa mimi niwaambie wana Simba, jukumu ni letu sisi mashabiki, tujitokeze kwa wingi uwanjani kuipa support timu yetu. Tukimfunga Horoya tumeingia robo finali. Kwa hiyo mwana Simba yote kama amekasirika dhidi ya Raja, lakini leo ajipige kifua afurahi kwamba tunakwenda kumpiga Horoya, tunaingia robo finali. Mimi niliwaambia mahesabu yanatakiwa, tunampiga Viper, tunampiga Viper nyumbani, tunamsubiri Horoya, tunamfunga. Dua lilikuwa ni moja tu, Raja amfunge Horoya, na Mwenyezi Mungu amesikia dua letu, Raja ameshinda. Leo sisi tumemfunga Viper. Leo Horoya ana 4, Simba tuna pointi 6, kwamba tunamstopisha tena Horoya, tunampiga tunakuwa na 9. Hata mfunge Horoya, hata mfunge Raja, Horoya atakuwa na 7, Simba tunaondoka na Raja. Lakini niwaambie kitu kimoja, Simba ni timu bora sana wana Simba. Haya mashindano ni makubwa, wasichukulie poa. Usilinganishe mashindano haya ambayo sisi tunashiriki na yale mashindano wanaoshiriki wale ndugu zetu wa askari kwa ugali. Haya ni mashindano ya kiume mzee. Huku ni klabu bingwa Afrika, sio yale mashindano ya watu waliofeli. Mazembe leo ameoza, anafungwa kila sehemu. Usilinganishe na haya ambayo sisi Simba tupo. Huyu Viper alimfunga Yanga sekunde ya 15 tuzidi kwenye mechi hapa ya wenyewe siku ya wananchi. Kabla Baraka Mpenja hajamaliza kujitambulisha, Horoya anapata, Viper anapata goli. Kwa hiyo Viper ni timu nzuri, ila mashindano ni ya kiume tofauti na hao Yanga wanaoshiriki. Sina mshukuru Mwenyezi Mungu, tumemfunga Viper, tumepata pointi 3, lakini pia Simba tunakwenda robo finali, hakuna kutuzuia. Thank you mzee.
Bwana, Vipers ubora wao unauona, unaweza ukafananisha na TP Mazembe?
Viper na Mazembe bora Viper. Amini kwa nguvu tuliyotumia sisi kumfunga Viper, Mazembe angekufa goli 5 leo. Amini hivyo. Yeah. Alafu ambie vipi huyu wa leo, huyu ndo mbabe wa Mazembe. Alisuluhu huku akatolewa pale, alisuluhu pale Uganda akatolewa kwao kwa matuta. Kwa hiyo sisi tumemfunga mbabe wa Mazembe, kwa hiyo sijinadi kumfunga Mazembe. Mazembe kaoza tu, Mazembe kama KMC.
Bwana, Bonge mtani wako anacheza kesho, dua njema au dua baya?
Ajikaze tu mwenyewe, anajua mwenyewe bwana. Sasa mimi nimwombe nini?
Master Clatous Chama Mwamba Lusaka, angalia namna ambavyo Mwenyezi Mungu ameweza kutengeneza akili yake. Ana akili ya hali ya juu sana. Angalia ambavyo ametengeneza shambulio la mwisho ambalo obviously ingekuwa goli. Wow, what a player. Huyu ni mchezaji bora sana. Huyu Clatous Chama Mwamba Lusaka. Itachukua miaka mingi sana kumpata mchezaji wa design katika ligi kuu Tanzania bara.
Ukitazama Simba ilivyocheza leo hii, unaona matumaini ya kufikia yale malengo yenu ya kufika nusu finali msimu huu?
Makubwa, makubwa brother. Unajua watu hawajui. Klabu bingwa watu washinda ni pointi. Goli moja. Ukiangalia hata wakubwa wote ambao nimeshawazibu hapa, sikuwafunga goli nyingi. Alikuja Al Ahly hapa na bora wake, nikamfunga goli moja. Amekuja RS Berkane, nikamfunga goli moja. Amekuja Orlando Pirates, nikamfunga goli moja. Kwa hata leo Vipers walipoteza kwao kwa ushindi wa goli moja. Kwa obvious walijipanga na wao kuja kutafuta point tatu hapa, kwa sababu group bado lilikuwa liko wazi, kila mtu ana nafasi ya kushinda na kila mtu ana nafasi afanye ya kupita kwenda robo finali. Kwa hiyo walikuja wamejiandaa, ni mchezo wa kimbinu wa kucheza away game, ndio maana walikuwa wanakaa nyuma mpira watu 10 walikuwa wakishambuliwa wote wanarudi mpira. Kwa hiyo muda mwingi tunapoteza kwenye eneo letu, kwenye mid block, kwenye 14 zone tulikuwa ni mara chache tunaingia. Kwa hiyo busara timu ya defense ilikuwa ni aina hiyo, kufunga magoli mengi.
Nafasi ya Simba kwenda robo finali bado ipo. Imani mechi yetu ya mwisho dhidi ya Horoya Club Athletics ya 37, tukipata ushindi tutakuwa na chance kubwa sana ya qualify kwenda group stage, kwenda robo finali.
Mimi ni kuacha.
Shukrani sana.
Shukrani.
Tamu hiyo.
Ugali na sukari. Ugali na sukari.
Moja moja.
Ongeza kidogo.
Ambaye kama hapata sukari, ambaye hajapata. Ah, Bigi chukua.
Sukari mpaka sasa hivi bigi chukua sukari bigi.
Bigi chukua. Bigi chukua. Ngoja ngoja. Nataka Bigi alambe aniambie kama kweli unaweza kukalia ugali.
Bwana bigi hebu lamba unaweza kula ugali.
Alambe atuambie.
Ukilamba unaweza kula ugali sukari. Mimi nadhani kwanza hapo ungepatikana ugali mama ndio ungekuwa ugali uje.
Sasa hapana.
Ugali uje. Hapo patikana ugali na sukari bila ugali master unakuwaje?
Sisi hatujaja kwa ajili ya ugali.
Lengo la sukari ni nini?
Lengo la sukari ni kuwaaminisha wananchi na wazazi wetu, mama zetu, kwamba sukari haiwezi kukalia na ugali.
Ni nini?
Duniani kote. Kwa utamu wewe utalieje na ugali ndugu yangu?
Mbona unapingana na wenzio? Wenzenu wamesema sukari inawapa nguvu.
Mimi napinga. Waulize wote mashabiki wa Simba, unaweza ukalia ugali sukari jamani?
Hapana.
Wenzenu wameweza kule.
Ugali, hapana.
Ugali na sukari.
Wote kwa kuwa kitu kimoja, ili tuisapoti timu yetu na yale malengo ambayo tuliojiwekea tukamilishe, alhamdulillah tunaelekea kukamilisha. Wala usiwe na shaka kabisa, ili group mimi nafuzu. Kama tunasema hii ni njia ambayo iliyonyooka, yani njia moja nzuri naiona. Kwa nini? Kama unavyoona tayari tunasubiria game ya Horoya. Ile game ndio itakuwa imeshika mstakabali wetu, nani aende nani abaki. Kwa hiyo hiyo tutaipangia kabisa mkakati, na tukiipangia mkakati kama nilivyokutajia hizo trending, nimeshinda game 19 hapa. Ndio maana nakwambia hapa hatoki mtu.
Sawa, na unaweza kumuelewa shabiki wa Simba ambaye anasema hajavutiwa na mchezo licha ya pointi tatu ambazo amezipata?
Hakuna shabiki wa Simba anaweza kuzungumza hivyo, kwa sababu umeona jinsi wenyewe mpira jinsi ulipochezwa, na binafsi mimi huwa najua kabisa, najua kuchambua huu ni mchele, hii ni chuya, hii ni almasi, hichi ni kipande cha chupa. Ndio maana mara ya kwanza kabisa nafungwa na hawa Horoya. Ulikuja ofisini kwangu kanioji, nikakwambia bado matumaini ninayo. Nikafungwa na Raja Casablanca, nikakwambia bado matumaini ninayo. Ukaniuliza ndugu yangu una roho ngumu. Nikamwambia mimi ni kama Tomaso au Mpalestina, mpaka dakika ya mwisho ndio nitasema hapa ngoma ngumu. Yani tunasema yani ile it's not over until it's over, haijaisha mpaka ishe. Kwa hiyo ndio maana nakwambia Simba akiwepo hapa anafanya lake. Binafsi kwa wiki hii niliwaambia vyombo vya habari wote nina furaha zaidi, furaha mbili. Furaha ya kwanza ni Simba kushinda leo Jumanne. Furaha ya pili, nadhani unaona jezi yangu imeandikwaje?
Baba harusi hii tarehe ngapi ulituambia?
Ijumaa inshallah tarehe 10 mwezi wa 3 ndio na yes, karibuni sana.
Tutakifinya cha mtumba.
Lakini pia niwapongeze washabiki, wanachama, viongozi kwa kuwa kitu kimoja. Hii ndiyo slogan ya Simba moja, Simba nguvu moja, tuwe kitu kimoja. Tukiruhusu kuna kitu inaitwa divide and rule, ili mtu akututawale atuchonganishe ili atutawale. Lakini sasa tukikubali hivyo tumepotea. Kwa hiyo in short tuwe kitu kimoja na hizi saga zinazoendelea, ili mradi tufikie nchi ya ahadi, ndugu yangu.
Mechi ya Horoya ni ya mwisho ambayo ni muhimu sana kwa Simba kupata matokeo kivyovyote vile. Na leo inaonekana mahudhurio ya mashabiki haikuwa nzuri sana kama tulivyokuwa tumezoea Simba Sports Club kuiona kimataifa.
Yes. Yes. Yes.
Kupitia mechi hii ambayo imeisha na mechi ya Horoya ni ya muhimu sana.
Yes.
Unaambiaje mashabiki ambao hawakuweza kuhudhuria siku ya leo?
Washabiki walikuwa wengi ila sio wengi sana. Why? Kuna factor nyingi sana zinasababisha timu kuwa hivi. Leo ni siku ya Jumanne, asilimia kubwa nature ya watu wanakuwa wapo makazini, lakini kwa wingi ambao uliotokana na hapa naweza nikasema wamejitahidi. Lakini pia hiyo game ya mwisho sasa ndio tutafanya, ukisikia ule hamasa ya kufa na kupona ndio hiyo. Kwa hiyo karibuni sana kwenye inaitwa Together. Together ni nini? Together ni kitu kuwa pamoja. Na mpira ni mfumo kama wa vidole, kila kidole kina nafasi yake. Ndio maana Moses Phiri leo hajafunga ila amecheza vyema sana, na nimefurahi baada ya game ya Kaitaba alikuwa fitness inakuja taratibu taratibu, lakini nimeshukuru amecheza vizuri na si mbaya, si mbaya. Naweza nikawaambia Moses Phiri anakuja. Nimemisi kupiga saluti, lakini amefunga Clatous Chota Chama, mchezaji pia ambaye mimi nayemuhusudu na mpenda. Mtu yoyote atamfananisha Clatous Chota Chama na mchezaji yoyote nitampiga makofi. Kwa nini?
Kwa sababu Chama ni mtu ambaye ball brain, ball technique, ball balance, accuracy, yani akili yake ni kubwa. Ndio maana lile goli alifunga kwa akili, tukadhani Chama ana mtindo wa kuwapiga chenga hadi mashabiki. Sisi tulizani ataua, yani tulizani atapiga, lakini kama anapiga akaua kitu. Lakini kitu kingine, Chama leo katika tachi zote kapiga touch complete 29, hajapoteza hata moja, na amewatesa mabeki. Ile ni kuwatesa na kuwadhalilisha. Kwa hiyo ninaweza nikasema kwa mimi leo Chama was a man of the match. Akifuatia huyo anaingia Joshi Onyango, pia amecheza vizuri. Lakini pia ni shauri viongozi wangu, kuna utoto fulani ambao kama ulikuwa unataka kutokea juu ya Enoch Inonga. Kacheza vizuri.
Utoto gani?
Yes, kacheza vizuri, anataka kucheza na crowd. That was a good, yeah, that was a bad. Ni mbaya sana kwa timu ambayo inatafuta matokeo na inataka kupiga hatua, tayari ukacheza alafu ukaangalia na crowd inasemaje.
Ushauri gani unatoa kwa Inonga?
Ndio maana anatoa ushauri kwa mtu kocha ambaye aliyoko naye, hivi vitu naomba avikemee kwa sababu kuna kitu ambacho kitatugharimu. Lakini all in all tumecheza vizuri, wala hamna shida, na hiyo nusu fainali tunayoitaka njia nyeupe nakwambia.
Asante sana.